Papa raha si raha, raha kweli kweli eh? ACT Wazalendo, shusha tanga, safari mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni sana ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, mwenyeji wetu na mwenyekiti wa mkoa wa kichama wakati, ndugu mwanasheria mkuu wa chama, ndugu naibu katibu mkuu mstaafu Mheshimiwa Mazrui, ndugu katibu wa habari na uenezi, ndugu viongozi wa mikoa mingine mliopo, ndugu wajumbe wa kamati kuu, mama yetu mlezi wetu Mama Wena, mama yetu mwalimu wetu mlezi wetu pia Mama Zainab Ali Haji Pandu, ndugu viongozi mbalimbali, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa halmashauri kuu, ndugu wagombea mliopo wa chama chetu, ndugu wanachama wenzangu, ndugu wananchi wenzetu wa wilaya ya Kati kutoka katika shehia mbalimbali, nyote kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, leo ilikuwa siku ya baraka, siku ya furaha vile vile. Niliamkia mgeni Haji, mimi nikamwambia naona leo mgeni kaja, kwa sababu alituwezesha alhamdulillah, tukakutana, tukazungumza, tukajua ya kwao na tukawafahamisha ya nchi yao. Hizi zote ni neema za Mwenyezi Mungu, tumshukuru sana. Lakini la pili ni washukuru viongozi wetu, wanachama wenzangu, lakini washukuru kwa dhati kabisa wenzetu wa wilaya ya Kati kutoka sehemu mbalimbali, na hasa niseme wale ambao tulikutana leo asubuhi na sasa hivi waliokuja kuungana na sisi kutusikiliza. Nasema haya kwa sababu naomba nitangulie kwa kuwakumbusha kwamba kwa tulipofika Zanzibar, sisi kauli mbiu yetu tunasema mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini uchaguzi wa mara hii ni tofauti. Uchaguzi wa mara hii ni wa kwenda kuinusuru Zanzibar. Waliokuwa hawaoni sasa wameona. Maana wenzetu bahati mbaya wameshindwa kula na kipofu. Sio tu kwamba wamemgusa mkono, wameukata mkono. Ndio maana kila unapopita, mote tulimopita, kila mtu analia, kila mtu analalamika. Juzi tulikuwa Matemwe, jimbo la Kijini, wananchi wale wakizungumza, kama machozi yako yapo karibu, lazima machozi yatakutoka. Kilio chao ni dhulma wanayofanyiwa na serikali yao. Tukaenda jana Fumba, waliosikia wamesikia, lakini kilio ni namna gani wananchi wanavyodhulumiwa na serikali yao. Lakini ukipita kila pahala, na leo ndio hayo hayo tuliyokutana nayo mgeni Haji.
Lakini kabla ya hapo, mimi watu wa wilaya ya Kati hasa Dunga walinifata kunieleza karibu mwaka mmoja uliopita madhila makubwa wanayokutana nayo, dhulma kubwa wanayofanyiwa na wanayoyafanya yale, hawaonekani kwamba wanajali, hawaonekani kwamba wametanabahi, na badala ya kuyarekebisha wanapanga kuyafanya makubwa zaidi. Ukanda huu, maeneo yote haya, Mpapa, Umbuji, Mgeni Haji, kote huku Bambi, unaweza ukasema kama mapinduzi yalifanyika kuwaokoa watu, kuwasaidia watu, walengwa wakubwa wa mapinduzi walikuwa ni watu wa ukanda huu. Lakini wao leo wajiulize, hayo mapinduzi wanayaona? Naona mapinduzi wanayaona ni ya jamaa yangu mmoja, maana alioa mtoto mdogo mdogo hivi. Sasa huyu bwana alikuwa mtu rafu kidogo, basi akitaka kumchapa kwanza alikuwa akimwambia ngoja nikuonyeshe mapinduzi, maana hoyaona we mapinduzi. Sasa na leo watu wa ukanda huu wanaoneshwa mapinduzi, sio wanafaidi mapinduzi. Mzee wetu mmoja aliwahi kumwambia Mzee Jumbe, alimwambia Mzee Jumbe, twende tunavyokwenda, lakini tujitahidi haya matunda ya mapinduzi yaendelee kudumu. Na matunda ya mapinduzi ni elimu, matunda ya mapinduzi ni maji, matunda ya mapinduzi ni ardhi kwa watu, matunda ya mapinduzi ni makazi, matunda ya mapinduzi ni elimu, matunda ya mapinduzi ni afya, matunda ya mapinduzi ni maisha na hali bora, mahali sawa za wananchi. Au jamani, sivyo? Si ndio hayo? Sasa yeye akamwambia Mzee Jumbe, jitahidini haya matunda ya mapinduzi muendelee kuyadumisha, kwa sababu tukiala matunda ya mapinduzi tukayamaliza yakawa hayapo tena, tutaanza kuyala mapinduzi. Sikilizeni maneno ya hekima ya wazee wetu. Anamwambia Mzee Jumbe, tukiyamaliza matunda ya mapinduzi yakawa hayapo, tutaanza kuyala mapinduzi, na mapinduzi tutayala, tutayamaliza. Tukimaliza kuyala mapinduzi, tutaanza kulana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, leo hatujafika kulana wenyewe kwa wenyewe eti jamani? Maana tumefika pahala mwenzenu, mwananchi mwenzenu anataka aje aongoze mambo yenu, lakini ataanza kuwafanyia ghilba, atawaibia kuanzia uchaguzi wa ndani ya chama. Jamani, kweli si kweli haya? Uchaguzi wa ndani ya chama. Vyereje leo utakuta kikosi kinakwenda kupiga kura uchaguzi wa ndani ya chama, tena chama kilichojipa mamlaka ya nchi. Leo uchaguzi wa ndani ya chama umekuwa aibu, fedheha, aibu, fedheha. Mwenye pesa yake ndiye ambaye atapewa.
Uchaguzi wa ndani ya chama aibu, watu wanafikishana polisi, sanduku liibiwe, watu wakimbie nalo, wende wakatie kura nyingine. Huyu anataka kuja kuwaongoza. Unafika uchaguzi wa nchi unafanywa kwa ghilba, na yanaanza kuliwa mapinduzi. Kwa sababu leo tumefika pahala, ndugu zangu, mwenyeji mwenye nchi anasumbuliwa kupata kitambulisho cha Mzanzibari, anasumbuliwa kuandikishwa kuwa mpiga kura, lakini watu wanakwenda kusomba watu wasiokuwa Wazanzibari, wanakuja wanapewa vitambulisho. Mtu kaja jana, leo anapewa kitambulisho, anaandikishwa kuwa mpiga kura wa Zanzibar. Jamani, hiyo si ndio kuyala mapinduzi? Watu wa Mpapa, jamani, hamjayaona hayo? Mapinduzi yakishakuliwa tu tutakuja kulana wenyewe kwa wenyewe, na ndio haya tunayoyaona sasa hivi, kwamba mwenzenu anataka uongozi, uongozi wa nchi leo unaibiwa. Mnapata kiongozi mkubwa wa nchi, lakini kaupata kwa njia ya wizi, kaupata kwa njia ya hadaa, kaupata kwa njia ya ghilba. Leo una waziri anapata njia ya kwenda kufikia uwaziri akijua kwamba ninakwenda jimboni, siendi kushinda, lakini nitaibiwa kiti cha ubunge, nitaibiwa kiti cha uwakilishi, nipewe. Na wengine wakubwa zaidi ya uwaziri wako majimboni huko, wanasingizia watoto wadogo kesi eti kakamatwa na bangi, ili yeye apate kupita. Mpaka kuna mmoja mimi nilimuuliza, hivi vyeo ndugu zangu mnakwenda navyo mpaka wapi? Maanake mimi ninajua leo sasa hivi nikidondoka hapa, huu makamo, huu wenyekiti siendi nao hata kwenye ufuo. Sasa wenzangu sijui, inawezekana wao madhehebu yao labda vyeo wanakwenda navyo akhera. Unawezekanaje ufanye vitendo vya kifirauni kwa kwenda kupata cheo? Lakini yote ni matokeo ya kwamba watu mapinduzi wameyamaliza. Sasa tunakulana wenyewe kwa wenyewe. Sasa wanajipaka mapinduzi, wanajipaka mapinduzi, wamebaki manake eti wanaiba kwa kuwa nchi isitoke. Nchi gani na mshaimaliza? Leo wanasema sisi manake serikali isito. Serikali gani iko wapi? Serikali gani hiyo iliyokuwa haina mamlaka ya kila kitu? Wao eti leo ndio wanavaa joho la mapinduzi, na sisi wakija huko wanawalisha kasumba hawa wapinzani, tunampinga nani? Sisi tunachosema wapinzani ni wao wanaoturudisha nyuma nchi hii. Mimi leo nimetumikia ujana wangu wote serikali hii kwa uaminifu, kwa uadilifu, ofisi nyeti, ofisi kubwa kubwa. Kwa miaka 25 sikuwahi kupewa hata onyo la mdomo. Nimetoka serikali, ndani ya serikali, kwa sababu sikukubali kuiuza nchi yetu ya Wazanzibari. Ndio lililonitoa serikalini. Sasa leo nimekuja kuungana na wenzangu Ukiniambia mpinzani, wewe basi wakuniambia mie mpinzani. Mimi nasema niko huku ili kama nilivyosimama nikiwa ndani ya serikali kuwapinga Chama cha Mapinduzi, uovu wao, ubaya wao kwa nchi yetu ya Zanzibar. Ndio maana niko huku leo kuungana na wenzangu kuwapinga Chama cha Mapinduzi kwa uovu wao, kwa shari zao, kwa yote wanaotaka kuyafanya kwa nchi hii, kwa sababu hawajali, wanachojali ni maslahi yao. Unatuambia sisi wapinzani, kuna mjukuu wa Pili Hamisi pale ndio mwanasheria mkuu wa chama hichi. Hebu simama iji wakuone bwana. Tuna mwana wa Yusufu Himidi, mjumbe wa kamati kuu, ndugu Mansuri. Hatuoneshe huyo wako. Hatuoneshe huyo wako. Ndugu zangu wa wilaya ya Kati, Chama cha Mapinduzi wameifanya hii ndio panga yao, wameifanya huu ndio mzimu wao wilaya ya Kati. Walikuwa wakila pembeni, sasa wanakuja mwilini. Washamaliza matunda ya mapinduzi, washamaliza mapinduzi. Tunachotaka ni kuwanusuru wasije wakawamaliza na nyinyi. Ndugu zangu, ndio maana tunasema mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar. Mwaka huu ni wa kufanya nini? Jamani, kule sijawasikia. Mwaka huu wa kufanya nini? Mwaka huu wa kuinusuru Zanzibar. Yote haya yanatokea kwa sababu nchi hii tumefanywa watumwa ndani ya nchi yetu. Tumefanywa watumwa ndani ya nchi yetu, kwa sababu mtumwa ndio aliokuwa hachagui bwana. Na sisi wamefanya wanakaa wakapeana haidhuru, wao hawajali kuua. Umewatamkia, ndio maana unasikia huu ufisadi unaokwenda leo ya 9 yanazungumzwa, hawajajibu hata moja. Wao wanachojibu haiwezekani mwananchi akapewa mfanyakazi akapewa kima cha chini milioni 1. Jamani, unafanya watu wa nchi hii majuha kiasi hicho? Leo hao wamekuja kuwafanya watu wanaona kwamba watu mtaendelea kuamini, kwa sababu leo aibu, fedheha, unamchukua mzee wa watu unaambia unampa pensheni ya 50,000, na kwa 50,000 hiyo umemfanya mtumwa. Kwa 50,000 hiyo umemfanya mtumwa. Kitambulisho njoo uchukue, uandikishwe wewe, kiwesi chako tena, kwa sababu unapewa 50,000. Jamani, 50,000 unapata hata kipolo cha mchele? Sisi ndio tunasema jamani, wewe katika nchi ambayo mmesikia ufisadi, mabilioni ya pesa yanavyoliwa, kiasi ya kupewa 50,000, nawe unafika pahala unaamini kwamba huyu ananipenda 50,000, na wanakuja eti wanaambia hawa wakiingia wataziondoa. Tutaziondoa kweli, lakini tutazizidisha na mtakuja kuona. Sisi tutakuja na sera ya hifadhi ya jamii ambayo itawahusisha. Hii pensheni kwa wazee 50,000, hii fedheha kwa nchi, aibu kwa nchi. Tunakuja nayo sisi, tunaoipanga ni kuwahusisha wastaafu, kuyatazama kwa ujumla wake. Mimi nimetumikia nchi hii nilivyotumikia, nilipokuja kupigwa hesabu ya pensheni 70,000 mpaka leo mwaka wa 19 sijaichukua. Aibu mambo mengine.
Lakini wao unasikia mtu mabilioni wametumia kipindi hicho tulicho nacho, na nyinyi mnafahamu mabilioni ya pesa kuwanunua wagombea wa vyama vingine. Wamewanunua kwa mabilioni ya pesa kuwalipia mikutano yao mikuu, walipia sijui kitu gani, usafiri na mpaka wadhamini. Na mwisho tumeifanya nchi yetu imekuwa ya aibu, ya fedheha. Kuna watu leo unasema huyu ndio mgombea kweli urais, lakini yupo na Prado yake ya milioni 220 iko pembeni. Lakini mzee wewe unapewa 50,000 na unataka uone na wao wanataka waone kwamba we umepata. Jamani, hawa wameyamaliza matunda ya mapinduzi, wameyamaliza na mapinduzi, sasa wako njiani wanakuja kuwamaliza na nyinyi. Ndio maana tukasema tunakwenda kuinusuru Zanzibar. Udokozi umekuweko serikalini miaka yote, lakini haijawahi kutokea ujambazi na ufisadi ulioko kipindi hichi. Mtu anaiba ndani ya miaka mitatu ananunua ndege, na si moja. Tunakamilisha hizo taarifa za ya pili. Siku tukiingia theater tuwaletee yote mawili. Jamani, sio ndege manja, sio ndege hawa wakutia ya kupanda bwana, ya abiria, ni biashara yake mtu. Kaitoa mgongoni mwako wewe, anayesema 50,000 ndio kakupa pensheni. Anayesema wewe kwamba hawezi kukupa milioni 1 kama ni mshahara wa kima cha chini. Aibu, fedheha. Jamani, mimi niwaulize watu wa Mpapa, niwaulize watu wa Kati. Jamani, tunataka tubaki katika udhalili huu? Tunataka tubaki katika dhulma hizi? Hatujazichoka? Lakini dhulma kubwa kuliko zote na ambayo nataka ni imalizie ni suala la ardhi. Ni suala la ardhi. Kila unapopita kuanzia Mbuyu Tende, Fumba, Mgeni Haji, Bambi, sijui wapi, kila mtu analia ardhi. Siku hizi umekuwa ndio uchumi wa watu. Sasa hivi watu tena hawana aibu tena, na inalotumika kichaka ni mambo mawili, na haya mimi nataka niyafafanue kidogo. La kwanza, inatumika kichaka kikubwa cha kwamba ardhi ni mali ya serikali. Ndugu yangu wa Mpapa, kweli si kweli? Kwamba inaambiwa vipi? Ardhi ni mali ya serikali, na kwa sababu ni mali ya serikali wanaingia wakachukua wanavyotaka, wakakwambia watakulipa wanavyotaka, kama mtu ni ardhi ya babake au ardhi ya shangazi yake. La pili, leo utaambiwa kuna wawekezaji, kwa hivyo serikali inachukua kumpa mwekezaji. Jamani, kweli si kweli? Na la pili na nusu, maana yake ili halali, lakini linalosimamiwa sivyo. Sasa hivi wanaweza wakaingia jeshi wakawaambia kwamba na hili ni eneo la jeshi. Jamani, kweli si kweli? Wanavyotaka wao. Jamani, tunachosema, hebu naomba tusikilizane, kwa sababu ukiwa na elimu Ukiwa na maarifa, ikiwa jambo unalijua, ni dhima kwa Mwenyezi Mungu. Na sisi tunafahamu vizuri sharia za ardhi, taratibu za ardhi, tunajua hii ni dhulma, hatuwezi kuwaacha ndugu zetu mkadhulumiwa namna hii. Hili ni moja tunalokwenda kulikomesha. Kwa nini tunakwenda kulikomesha? Ndugu zangu, ardhi ya nchi hii tokea, nilikuwa nawaambia leo asubuhi, tokea wakati huo wa ukoloni, tokea wakati wa ukoloni, si walikuwa wakoloni? Maana nchi yetu walikuja ukana utawala kisultani, halafu wakaja Waingereza 1890 wakachukua nchi hii, tukiambiwa utawala sultani, lakini ulikuwa wa Kiingereza mpaka walipoondoka mwaka 63. Lakini hawa Waingereza wenyewe walipokuwepo, walipokuja waliheshimu, wakatunga sharia namba 18 ya mwaka 1909 juu ya utaratibu wa kuchukua ardhi. Na sharia ile iliweka 1909, sio 1919 au 1909, miaka 114 iliyopita. Leo pale Mgeni Haji nilikuwa nawaonesha kopi ya sharia ile ya mwaka huo. Na kwenye sheria ile iliweka utaratibu uliokuwa bayana, vipi watu wapewe taarifa, mwenye malalamiko, serikali baadaye inaweka alama, inakwenda inakaa na wahusika, wanakubaliana juu ya fidia, na kama mtu hakuridhika, sharia ile inasema mtu aende mahakamani, sio kufungua kesi. Shauri tu lipelekwe mahakamani chini ya hakimu asikilize nani ana haki, nani hana haki. Kama ni haki, mtu katendewa haki, ndiyo serikali inaruhusiwa. Wakati wa ukoloni. Lakini hata baada ya mapinduzi mwaka 65, serikali ya mapinduzi ilitunga sheria namba 13 ya mwaka 65 ambayo iliweka utaratibu wa kuzifafanua zipi ardhi za serikali. Na mwaka 92, baada ya mazonge mengi ya ardhi, mwaka 89 serikali ikaleta mtaalamu akaja akafanya utafiti juu ya matatizo ya ardhi Zanzibar, na akapendekeza kutungwe sheria 7. Miongoni mwa sheria zile, moja ilikuwa ni kuzitambua ardhi zote za Zanzibar, inaitwa land adjudication. Lakini la pili, ukishakuzitambua zisajiliwe. Tumefahamiana? Na ikaweka utaratibu wa namna ya kuhaulisha inapotokea kuhaulishwa, land transfer. Lakini kukawa na sheria ya kuweka chombo maalum ya kusimamia ardhi, sheria ya kamisheni ya ardhi. Lakini mama wa sheria zote hizi ilikuwa ni sheria ya ardhi yenyewe. Nini haki ya ardhi, nini haki ya sheria hii ilisema, na hichi kichaka ndio wanachokitumia kwa kuupotosha watu. Sheria ile inatambua kwamba ardhi ni mali ya umma, sio ardhi ni mali ya serikali. Ndugu zangu wa Mpapa mnanisikia? Wabambi mnanisikia? Ardhi ni mali ya umma, sio ardhi kwamba ni mali ya serikali. Unaposema ardhi ni mali ya umma, maana yake serikali ina ardhi yake iliyotafsiriwa chini ya sheria namba 13 ya mwaka 65. Tumefahamiana? Lakini kuna ardhi za watu, na katika hizi ardhi za serikali ni pamoja ardhi iliyotaifishwa, ardhi iliyochukuliwa na serikali. Na serikali, ndio maana sheria yenyewe inasema serikali inaweza kugawa ardhi, iwe kwa mtu binafsi, iwe kwa mwekezaji, inaweza kugawa ardhi ambayo inamilikiwa na serikali. Ndio sheria hii ya 92, kwa kizungu anaita Land Tenure Act, ndio inavyosema. Serikali haiwezi ikaja ikachukua ardhi yako ikaenda ikampa mtu mwingine. Hiyo ni batil, hiyo ni dhulma. Tumeelewana? Watu wa Mpapa mnanisikia? Wa Mgeni Haji mnanisikia? Ndio sheria ya nchi yetu. Kwa hivyo tunachosema kitu gani? Tunachosema, na ndiyo sera ya chama chetu na ndiyo sera ya serikali ambayo tutakwenda kuisimamia. Serikali itakayoiunda ni kwenda kusimamia sheria hii kwa weledi, kwa uadilifu. Akitokea mtu kwamba anahitaji ardhi yako, anataka kuwekeza, tunachosema sisi, na ndio inshallah jambo nitakalo kwenda kulisimamia, ni kuja kukaa na wewe. E bwana, katokea mwekezaji anataka ardhi yenu, pengine kama mkoa tu 6, mkoa 5, huyu anataka hii ardhi yenu. Sawa, mwongozo wa kukodisha ni huu, mkodisheni. Serikali itawasimamia kukodisha ardhi yenu baada ya kuitambua. Na kwa sababu jambo la mwanzo utakalolifanya ni kuitambua ardhi yote ya Zanzibar na kuisajili. Jamani, ardhi ya Zanzibar yote ni ekari 650,000 tu. Serikali gani hiyo inayoshindwa kuitambua ardhi ya ekari 650,000? Itakuwa ina matatizo. Na siku hizi kuna teknolojia ya kuitambua bila kwamba kuweka kamba za kisasa kabisa. Kwa hivyo akitokea leo mwekezaji, tutakachomwambia tukishakubaliana, itawasimamia mkodishe ardhi yenu, ikiwa milioni 1 dola, ikiwa milioni 2, ikiwa laki ngapi, hayo ni nyinyi wenyewe na huyo anayetaka kuwekeza chini ya mwongozo wa serikali. Tutakachofanya sisi serikali, tutachungulia, aha, jamaa mnalipwa 100,000 dola, sisi zetu 30,000. Ndio kodi ya serikali kwenye kipato chako cha ardhi, wanaita tax on land rental. Ndio duniani, ndio ustaarabu, nchi zinavyokwenda, nchi zinavyoendeshwa. Kwa sababu tukifika hapo mtashukuru, mtafurahi, mtaufurahia uwekezaji. Leo umekuwa uwekezaji ni adui yenu. Mkisikia kuna kuja mwekezaji, mnaingia misikitini mkaanza kuomba dua, mnajua na kama hiyo inakuja. Sisi tunapotaka kuwafikisha, mkisikia anakuja mwekezaji, mseme alhamdulillah, neema hiyo imekuja. Kwa sababu neema hii ije kwenu, serikali ipate, kwa sababu kutumia kwa watu wote, lakini na nyinyi mnajua, ndugu zangu, ukimng'oa mtu kwenye ardhi, huyo umemtoa roho yake nyingine. Maana roho ya binadamu ni aliyopewa na Mungu, ndio hii anofanya akavuta pumzi, lakini roho ya pili ya maisha yake ni ardhi yake. Ukimng'oa kwenye ardhi yake, huyu roho ya duniani hana tena.
Atakuwa ananing'inia, atakuwa anayumba, huyu ni masikini, huyu ni mtumwa katika nchi yake. Tumefahamiana? Kwa hivyo tunalifanya hili, ndiyo sharia za nchi yetu, ndiyo inavyotakiwa, na ahadi yetu kwamba hayo ndiyo tutakao kwenda kuyasimamia. Lakini ahadi yetu ya pili, ndugu zangu, ahadi yetu ya pili, yeyote aliyedhulumu ardhi ya mtu tutaichunguza, na tukiridhika tutamwambia iteme, itapike. Ataitapika, tutaichukua, tutakurejeshea mwenyewe uliyedhulumiwa ardhi yako. Hii ni ahadi yetu, huu ni wajibu wetu ndugu zangu. Tumekuja sisi kwa dhati, dhamira yetu ni kuwatumikia ndugu zetu, nchi yetu tusiifikishe pahala ikawa ni nchi ya madhulumu watupu, iwe ni nchi ya watu wanaishi katika nchi yao kwa amani, kwa raha, kwa furaha, wakijua kwamba wanayo serikali ambayo haikubali wadhulumiwe, wanayo serikali inayotimiza wajibu wake kwa kuwasimamia maslaha yao. Hayo ndiyo mapinduzi. Mapinduzi si kuvaa nguo ya kijani, ndugu zangu. Tumefahamiana? Mapinduzi si kuvaa nguo ya kijani, eh? Hiyo unajizuzua, lakini si hatuzuzuki. Sisi tunasema mapinduzi ni matunda ya mapinduzi, ni wananchi kufaidi matunda ya mapinduzi. Hatutokubali haya tuyale tuyamalize, kwa sababu sisi hawa waliotaka kwamba wayale na mapinduzi, hawa tunasema tunakwenda kuyakomesha. Ndio maana tulikuwa tunasema juzi, tulikuwa Ziwa Maboga pale, tuambia sisi sera yetu ya kwanza ni hifadhi ya nchi yetu, na hifadhi ya nchi yetu ni usalama wa raia wa watu wa Zanzibar. Na usalama wa watu wa Zanzibar sisi ni kumjua nani mwenye nchi kwanza, chama chake suala lake jengine, hiyo yeye na chama chake na bendera yake. Wala hatuwezi kumlazimisha mtu toka chama hichi ingia chama hichi, lazima uje kwetu, kama wanavyofanya watu sasa hivi. Hupewi kazi eti mpaka uwe na kadi ya CCM. Haya mambo jamani, mapenzi ya mtu unayaingilia kwa nini? Si ndio alivyochagua? Haya mapenzi yake, haya hiari yake yamelindwa na katiba na sheria za nchi yetu. Kwa nini umlazimishe? Kwa nini umbague? Unakuwa wewe si kiongozi, umepita mbele tu. Kiongozi ni kulinda kila haki ya mwananchi, na ndiyo ahadi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunachosema kwenye suala la ardhi, hii dhulma ya ardhi, inshallah hii tunakwenda kuitia mwisho, tunakwenda kuifikisha mwisho, mwisho wa dhulma ya ardhi ya wananchi. Tunafahamiana jamani? Tuko pamoja? Tuko tayari kwa hilo au tumeridhika na aliyoko? Naam. Ehe. La mwisho nimalizie ni kilimo, maana huu ndio mfuko wetu, ukanda huu ndio mlishaji wetu. Lakini nao sasa mlishaji anatafuta mtu wa kumlisha, maana watu wamenyang'anywa ardhi za kilimo, wameondolewa, sasa na wao wamekuwa omba omba, badala ya kwa wao wazalishe walishe wengine. Sisi tunachosema ardhi yote iwe ya serikali, ya watu binafsi, kama ni ya kilimo, tutakwenda kuisimamia izalishe. Kama mwenye ardhi hawezi, Tutazungumza naye, tutatafuta utaratibu, lakini ardhi ile lazima itumike kwa kilimo, kwa kuzalisha nchi hii. Kama ni ya vikosi, sisi tunajua kuna vikosi vina ardhi chungu zima, ina ardhi kubwa, ekari zaidi ya 6,000 na hazitumiki. Sasa hivi unaambiwa kapewa mwekezaji kwenye suala la kilimo, mwekezaji namba moja, serikali itakayemwezesha ni mwananchi. Huyu ndio mwekezaji. Kilimo ndio kutafuta mwekezaji. Sisi tunasema tumejenga, ndugu zangu, masoko. Jumbi kuna soko. Jamani, niambieni nyinyi, yanauzwa ni mazao kutoka Bambi, ni mazao kutoka Mpapa, ni mazao kutoka Mgeni Haji, naam, au yanayotoka Pagali? Ni mazao yanayotoka nje ya Zanzibar. Jamani, kweli si kweli? Kweli si kweli? Sisi Zanzibar tuna sasa, ikiwa kama mazao yanauzwa pale yanatoka nje ya Zanzibar, kwa nini mwananchi wa Zanzibar apate gharama ya kujenga masoko yale? Kwa sababu yanatoka mgongoni mwetu. Sisi tumtengenezee miundombinu auze mazao yake. Kwa hivyo tulichofanya, tumewatengenezea wenzetu, tumewatengenezea wengine pahala pazuri pa kupata soko la mazao yao. Sisi tunachosema, tunakwenda kuwafanya Wazanzibari soko hizo ziliopo ziwasaidie kwa kupata sehemu ya wao kuuza mazao yao. Ndugu zangu, nchi hii ina hoteli zaidi ya 700, lakini 80% ya mazao ya mboga mboga ya kila kitu yanayouzwa katika mahoteli haya yanatoka nje ya Zanzibar. Mwananchi wa Zanzibar kabaki ni maskini, analia njaa, analia umaskini. Sasa serikali unafanya nini? Eti ndugu zangu, tunachosema sisi, sera yetu ni kumwezesha mwananchi wa Zanzibar, mkulima apate alime, tumsaidie teknolojia ya kisasa. Jamani, sasa hivi kuna teknolojia kubwa ya kilimo na si ya bei ghali. Sisi wajibu wetu wa kwanza si vitu, wajibu wetu wa kwanza ni watu, kuwawezesha maisha yao yawe bora, na hili linawezekana, wala si bei hata 1% ya hayo yanayotumika kujenga masoko. Ahadi yetu sisi ni kumwezesha mwananchi alime kisasa. Unalima tungule mara moja, unavuna miezi 4. Ndio utaratibu wa kisasa. Na wapo wenzetu ambao wametangulia wanafanya hayo. Kuna mradi mkubwa, lakini mpaka leo haujapewa kibali na serikali, haujatekelezwa na serikali, ambao ungeweza kuwawezesha wananchi wakulima wakaweza kulima na wakauza wakapata faida. Hakuna sababu mboga mboga inauzwa mahoteli itoke nje ya Zanzibar, itatoka Pagali, itatoka Bambi, itatoka Mgeni Haji, itatoka Mpapa. Uwezo huo upo, uwezekano huo upo, na ndio ahadi ya serikali ishakwenda kuiongoza. Haya tunakwenda kuyakomesha ndugu zangu. Kubwa sisi tunachosema ni kuwawezesha, na tutakuwa na mfuko maalum wa kuwawezesha wakulima, kuwapatia ardhi na pembejeo na utaalamu. Mwananchi wa Mpapa utaishi vipi tena na njaa? Sasa hayo ndugu zangu, tunasema sisi ni katika mambo tutakayokwenda kuyasimamia, ndio wajibu. Tumekuja kuambia hayo. Takachohitaji ni jambo moja tu ndugu zangu, Ni nyinyi kuchagua kama mnayataka. Ni nyinyi kuchagua kwamba haya tunayataka yana maslaha kwetu, yana maslaha kwa nchi yetu. Jamani ndugu zangu, njia ya kusema mnayataka ni kura zenu, mnikopeshe kura zenu. Jamani ndugu zangu, mko tayari kunikopesha kura zenu? Hebu niwaone tunyanyue mkono basi. Tuko tayari? Ahadi yangu kwangu mimi, kwenu nyinyi, ni kuwatekelezea haya ambayo nimewaeleza, kwa sababu tuna uwezo nayo, tunayafahamu na tuna dhamira haya kuyatekeleza, ili muishi nyinyi na watoto wetu na wajukuu zetu na kizazi kijacho waishi katika raha katika nchi yao, sio kwa unyonge. Na ili hayo niweze kuyatekeleza vizuri, niwaombe na wasaidizi, mnipe na hawa wasaidizi, madiwani, wawakilishi na wabunge. Naomba ndugu zangu niwaite haraka haraka hapa, muwaone, muambie kwamba kweli mtawapa kura. Na leo tutaanza, tuna majimbo mawili hapa. Tutaanza na jimbo la Uzini, diwani mgombea wetu wa wadi ya Bambi, ndugu Omar Said Omar.
Hello, hello.
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
Hello, hello. Hello.
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT. Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao.
Jamani, mmemuona? Mtampa kura zenu? Mtamuombea kura? Wasalimie bwana.
ACT Wazalendo, mimi Zanzibar,
Zanzibar na mimi.
Zanzibar na mimi.
Mimi na Zanzibar.
Mimi naitwa Omar Said Omari, mzaliwa wa Bambi na Umbuji. Naomba kura zenu kupitia tiketi ya diwani.
Asante sana. ACT Wazalendo, mgombea wa udiwani wadi ya Kiboje, ndugu Mtumwa Hamis Ramadhani.
Pamoja na madiwani, haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao.
Ndugu Mtumwa Hamisi Ramadhani.
Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT. Haya wabunge tunao, wapenda maendeleo.
Kamate kwa mkono huo. Kamate kwa mkono huo. Jamani, mmemuona? Mtampa kura zenu? Haya, wasalimie kidogo.
ACT Wazalendo,
Kwanza leo na kesho.
pandisha Tanga,
Shusha Tanga inaendelea.
safari. Jamani, naomba mie ni mzaliwa wa Kiboje, naomba kura zenu kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo pamoja na rais wangu Othman Masoud inshallah.
Asante sana, nashukuru. Mmemuona Damtumwa? Kura zetu tutampa. Mgombea uwakilishi dada Salma Hussein Zarali.
Haya mwambie mwenzio, Oktoba tuwe kibao. Haya acha chafu za kijani, we chagua ACT. Haya wabunge tunao, wapenda.
Jamani, mmemuona? Tutampa kura zenu. Wasalimie.
ACT Wazalendo, ubadilifu na uwazi, inshallah. Mimi naitwa Salma Hussein Zara, nafikiri kwa jimbo la Uzini lote hakuna ambaye hanijui. Nishagombea mara tatu na kila nikija mnanitoa kapa. Mara hii nipeni. Namwombea pia na
Mtampa. Asante. Jamani, mmewasikia wauzini? Atumalize na jimbo la Tunguu.
Na Sheikh Hamisi bado wa jimbo la wadi ya Koani. Ndugu Hamisi Bakari Dadi, bahati mbaya sikuliona jina lake hapa. Huyu ni mgombea udiwani wadi ya Koani.
Wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani.
Mmemuona? Mtampa kura zenu. Wasalimie Sheikh Hamisi.
ACT Wazalendo. Jamani, mimi ni Hamis Bakari Dadi, mkazi wa Kidimni. Nakuombeni kura zenu insha Allah.
Asante. ACT Wazalendo, tunamalizia jimbo la Tunguu, ndugu Makame Abdallah Makame, wadi ya Ubago.
Wabunge tunao, wapenda maendeleo, wawakilishi tunao, pamoja na madiwani. Aya, mwambie mwenzio
Mmemuona? Tutampa kura zetu. Wasalimiwe.
ACT Wazalendo, shusha tanga safari. Jina langu Makame Abdalla Makame, mgombea udiwani wadi ya Ubago. Naomba kura zenu na wagombea wangu wote.
Asante. Ndugu Ali Mzee Ali, wadi ya Jumbi. Ndugu Ali Mzee, wadi ya Jumbi.
na madiwani. Aya, mwambie mwenzio Oktoba tuwe kibao.
Mmemuona? Tutampa kura zetu. Wasalimie bwana.
ACT Wazalendo. Haya, mimi naitwa Mzee Ali Mzee, mzaliwa wa Unguja Ukuu Kaipwani, naishi Jumbi, nagombea kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Naomba kura zenu pamoja na waheshimiwa wangu wote.
Asante. Wadi ya Bungi, ndugu Hamisi Mwinyi Said.
Tunao wapenda maendeleo, wawakilishi tunao,
Mmemuona Sheikh Hamisi? Mmemuona? Tutampa kura zetu. Asanteni sana, wasalimie bwana.
ACT Wazalendo, shusha tanga safari. Kwa jina naitwa Salum Mwinyi Saidi, mzaliwa wa Uzi. Naomba kura zenu pamoja na wagombea wote wa chama cha ACT Wazalendo.
Asante sana. Shukrani. Tunamalizia uwakilishi na mbunge ndugu Hamis Malik, mgombea wa uwakilishi jimbo la Tunguu.
Tunao pamoja na madiwani. Aya, mwambie mwenzio Oktoba tuwe kibao. Aya, acha chafu za
Mmemuona huyu mtetezi wetu ndani ya baraza la wawakilishi. Haya yote tulioahidi, yeye ndio atakuwa dhamana kwa jimbo la Tunguu zetu. Wasalimiwe.
Oha! ACT Wazalendo, shusha tanga, safari.
Naendelea.
Mimi naitwa Hamis Malik Hamisi, nagombea jimbo la nafasi ya uwakilishi. Naomba kura zenu ili nimsaidie Mheshimiwa Othman Masoud Othman kuwa rais wa Zanzibar. Mimi nitakuwa msimamizi, hataonewa mtu katu. ACT Wazalendo,
Asante sana.
asante sana. Naomba kura zenu zote za ndio kwa wagombea wetu wote wa ACT katika mkoa huu. Asante.
Tunamaliza na baba lao, mgombea ubunge jimbo la Tunguu. Mmemuona Wakwenda kuwadaia haki zenu ndani ya bunge, mmemwona? Tutampa kura zenu. Wasalimie bwana.
ACT Wazalendo, mabadiliko na uwazi, shusha tanga, safari safari. Kama mlivyofahamishwa, naitwa Shabani Diame aka Jembe. Ni mbunge ambaye sitokuwa bubu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano kama mimina, na kwenda kudai haki za Wazanzibari, na hasa watafanya mambo mawili: weza watanisikiliza au watanifukuza bungeni.
Sawa sawa.
Serikali lazima ziwe tatu, yao, yetu na ya Muungano, kama kawaida. Asanteni sana.
Shukrani.